Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo Michezo. Mwanariadha Sandra Felix Chebet aliibuka mshindi katika mbio za mita 10,000 kwenye siku ya kwanza ya makala ya tano ya mbio za idara ya polisi ambazo ziliandaliwa katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa Nairobi. Vincent Yator na Joshua Boit walijikatia tiketi katika fainali ya mbio za mita 5,000 itakayofanyika siku ya Alhamisi. Mwanahabari Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Baada ya vikosi vya ulinzi na idara ya magereza kumaliza mashindano yao ya riadha, hii leo ilikuwa ni awamu ya idara ya polisi kuandaa makala yao katika uwanja wa Nyayo. Katika fainali ya mita 10,000, mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za chipukizi Sandra Felix Chebet aliibuka na ushindi licha ya kupambana na wanariadha waliomzidi umri. Licha ya mshindi wa nishani ya dhahabu katika mbio za Afrika Ruth Bosibori kuongoza mbio hizo kwa muda, Sandra Felix alionyesha umahiri wake zikiwa zimesalia raundi 6 na akapata ushindi wa mbio hizo kwa muda wa dakika 34 sekunde 19.2. Stacy Ndiwa alimaliza wa pili huku Lydia Rotich akichukua nafasi ya tatu.
Mbio ilikuwa mzuri, lakini nilikuwa nakuja kujaribu tu nione vile mwili imerudi.
Chipukizi huyo alisema kwamba alikuwa akitumia mbio hizo kufanya mazoezi.
Bado niko kwa junior, lakini nilikuwa nasema tu because mimi naenda huko, acha niende nijaribu. Yes, mimi naomba Mungu tu anipe nguvu na afya njema, alafu niwe among the team of world senior.
Kwenye nusu fainali ya mita 5,000, Vincent Yator aliibuka na ushindi katika mchujo wa kwanza huku Josephat Boit akishinda nusu fainali ya pili mbele ya Chris Munyao na Peter Kirui. Beatrice Koech na Caroline Tuigong walishinda mchujo wa mbio za mita 1500 huku George Cheboi, Gilbert Kwemoi na George Manangoi wakishinda katika upande wa wanaume. Robin Kenye, KTN Michezo.
Kutoka riadha mtazamaji, tuelekee kwenye kandanda ya kinadada ambayo tunaarifiwa inazidi kukita mizizi yake humu nchini, huku timu kadhaa za kinadada zikiendelea kuwa na wakati mgumu sana kwenye maandalizi yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari Moses Wahisi, katika kaunti ya Marsabit kuna kinadada ambao ni chipukizi wanaoendelea kunoa makali yao, ari kuu ikiwa ni kushiriki kwenye kuichezea timu ya taifa ya kinadada humu nchini.
Laisamis katika kaunti ya Marsabit. Kwao kandanda ina umuhimu mkubwa na wao wana ari ya kuonyesha ustadi wao iwapo watapata fursa hiyo.
Tunacheza boli ili tuweze kukuza talanta zetu, ili tuweze pia kwenda mpaka national.
Kati yao kuna chipukizi Dibora Ntajirina, mwanafunzi wa kidato cha 4. Ari yake kuu ni kuwa kati ya mibabe wa Harambee Starlets, hiyo ni baada ya kushiriki katika mchujo wao kule Eldoret tarehe 10 mwezi Aprili mwaka huu.
Ni kitambo sana and I love to grow. I love football so much. It's in my blood. So I wish to play as in like the best player in Kenya.
Wa devolve camp instead of being at the Nairobi always, while zingine maybe Marsabit, zingine ziwe katika dozi from hiyo camp you can supply talent at that county level where we train, then wao wa rahisi hujafanya nini hiyo centers wa pick from there and kwa national camp for training. Lakini kibaki Nairobi itakuwa ngumu sana kufika hapa hivi.
Wengi wa kina dada hao wamekuwa na ugumu kiasi cha haja katika uchezaji wao wa soka kwenye kaunti ya Marsabit, huku wakiamini kuwa mambo yatabadilika kwa manufaa yao.
Don't forget our county because these ladies are talented and they wish to play, but they have not exposed it outside, but we wish to expose it outside.
Ni soka katika hali duni, lakini gonga gonga zao zitaendelea huku wakiamini kuwa huenda watajumuishwa katika ligi ya soka ya kinadada nchini. Kwa kina, ukiangalia mchezo wa kinadada hawa ni ule ambao wengine watautaja kuwa kukurukakara ding-dong. Lakini cha msingi ni kuwa kuna talanta na ni talanta ambayo inastahili kukuzwa. Moses Wahisi, Loiyangalani, katika kaunti ya Marsabit.
Asante sana Moses Wahisi kutoka katika kaunti ya Marsabit kule maeneo ya Loiyangalani. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana.